Tunajifunza ni kwa nini mamba hamli kiboko wakati wanaishi naye kwenye maji.
Nadhani nikasema ni swali zuri kwa sababu linawachanganya watu wengi ukilinganisha kwamba kiboko ni mnyama anayekula majani na mamba ni mnyama ambaye anayekula nyama. Kwa hiyo wanyama wanaokula majani wanaliwa na wanyama wanaokula nyama. Sasa swali linakuja kwamba inakuwaje kiboko anaishi sehemu moja au anaishi mazingira pamoja na mamba? Pale ni kwamba sababu ya kwanza tunasema ni nature, ni uhalisia wao. Lakini kwamba kiboko ni mkubwa zaidi ya mamba. Hiyo ni sababu ya kwanza. Kwa hiyo inakuwa ni wakati mgumu sana kwa mamba kuweza kumwinda kiboko. Lakini sababu nyingine, kuna kitu tunaita ecosystem ambayo tunazungumzia symbiotic relationship, kwamba lazima kila mmoja apate, yani wanategemeana na kila mmoja anapata faida kutoka kwa mwenzake. Sasa faida anayopata kiboko kutoka kwa mamba ni kwamba kwanza anapata ulinzi kutoka na wale wanyama watakaoweza kufika pale wale watoto wake, na pia kuna samaki jamii ya kambale ambao wanaishi katika pool ambalo wanaishi wote wawili, kiboko pamoja na mamba. Sasa kiboko ni mnyama ambaye hatoki nje muda wa mchana, sio mara kwa mara kumkuta ametoka nje, lakini inakuwa kwamba kiboko anapotoka nje anakuwa amejisaidia pale kwenye yale maji. Kuna wale samaki ambao wanaitwa kambale, wao samaki wanakuja wanajaribu kula kile kinyesi, alafu mamba naye anakuja kuwala wale samaki. Hiyo inasaidia kwamba hata lile pool haliwezi likakauka kwa sababu msongamano ule kinyesi unakuwa umeondolewa kwa sababu ya wale kambale. Lakini pia kambale nao hawataweza kuwa wengi kwenye ile pool kwa sababu mamba atakuwepo pale, ataweza kuwala wale kambale. Japokuwa wakati mwingine unakuta kwamba kiboko mkubwa akiwa hayupo, mamba anaweza akajaribu kumuua yule kiboko mdogo. Lakini swala litakalotokea pale ni kwamba mamba atakaporudi akute mtoto wake, kiboko atakaporudi kwenye ile pool akute kwamba mtoto wake ameuawa, itatokea ugomvi mkubwa sana ambao kwa kuwa kiboko ni mkubwa, mamba hataweza kumzuia. Kwa hiyo mamba itakuwa itamlazimu yeye kuondoka ile sehemu aende akatafute sehemu nyingine ambayo utakuta ni wakati mgumu kwake kwenda kutafuta sehemu ambayo ni nyingine. Kwa hiyo ndio inasababisha kwamba kiboko na mamba wanaweza wakashare sehemu moja bila tatizo lolote. Tunazungumzia kwamba mamba ni tunamhesabu kwenye mmoja wa wanyama ambao ni reptilia ambao wanaishi kwenye maji. Kwa hiyo nguvu yake kubwa akiwa kwenye maji anakuwa na uwezo mkubwa zaidi akiwa na uwezo akiwa nje ya maji. Ndio maana akiwa ndani ya maji anaweza akawinda mnyama yoyote ambaye anaweza akapita pale kwenye maji na akaweza kumuua. Na hiyo anatakuwa ni mnyama ambaye hana uzoefu mkubwa wa kuishi ndani ya maji. Kwa hiyo pointi kubwa ni kwamba mamba ana uwezo mkubwa ndani ya maji zaidi akiwa nje ya maji. Ni kama simba anavyojaribu kuwinda akiwa nchi kavu, alafu mnyama akajaribu kwenda majini anamwachia kwa sababu anajua ndani ya maji hana uwezo mkubwa wa kuweza kupambana na ule mnyama. Pale tunasema kile ni kitendo cha ku cool body temperature, anapunguza joto la mwili ambapo anaweza akafungua ule mdomo kwa muda wa dakika kadhaa ambazo anakuwa na muscles zinazokuja kulock huku mwisho wa hizi taya zake mbili, ambapo anapofungua vile anajaribu kutoa hewa inatoka nje na ingine inaingia ndani kwa kasi zaidi ambayo inamsababisha anaweza kupunguza joto la mwili, ambapo wakati anafanya hicho kitendo kuna wadudu wanatoka. Kwa hiyo kuna ndege wengine wanaweza wakaja kula, lakini pia wakati amekula pale mdomoni kwake kunawezekana kuna nyama zikawa zimebaki. Kuna ndege wengine ambao wanaweza wakaja kujaribu kula zile nyama ambazo ziko pale kwenye mdomo wake uliobaki. Ikitokea kwa bahati mbaya akifunga ule mdomo kwa kasi bila ndege kujua, unaweza kukuta amemla ule ndege, lakini ile tusichukulie kama ni njia ambayo anaitumia yeye kuwinda akiwa nje ya maji. Ile akifunga mdomo kama ndege alikuwa anakula inakuwa imetokea kama bahati mbaya. Lakini pia tunazungumzia kwamba reptilia digestion system yao inaendaga polepole sana, nikimaanisha mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo anapokaa pia kwenye jua, ile jua yule miale ya mwanga inamsaidia katika swala zima la mmeng'enyo wa chakula.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star.
Double Star? Ya, Double Star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsurumu, inadumu miaka buku.